Habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinatV. We know what you need.
Yes, bado tuko hapa Sabasaba na kama nilivyokuambia tupo katika banda hili ambalo tumewapata wasanii ambao wanafanya vizuri sana katika filamu ya Kombolela. Niko na Kobisi mzee mwenyewe. Habari yako ndugu yangu?
Bana, njema njema ndugu zangu.
Bwana hongera, naona shangwe. Sometime ukipita mtaani unakuta gari lina picha yako, watu wameandika Kobisi Jobless wa Taifa. Kwako hii inakupa kitu gani? Inakupa hamasa gani?
Inavutia kiasi chake, inavutia sana kiukweli, kwa sababu mtu katoa hela yake kaenda kuchapisha picha au sio bwana, kabandika kwenye gari lake, na appreciate kiukweli.
Inakuwa ni ngumu kiasi gani kucheza sini kama zile? Kwa mfano kuna watoto, manake inabidi uwe na wewe uwe na akili kama za watoto. Sasa kuna sini moja ambayo umecheza huko shuleni, ni kama unachezesha mchezo watoto huko unaokota mdogo mdogo.
Yale mazingaombwe zamani tumefanyiwa vile, au sio bwana? Kwa hiyo hichi kizazi cha sasa akijui mazingaombwe wala akijui pa mabula wala akijui nini. Kwa hiyo tunarudishia nao kwamba wajue kwamba hata sisi tulicheza, lakini kwamba inavutia, unatengeneza bonding na newcomers. Bwana.
Mara ya kwanza alivyokuja Abdul amekuapproach kwamba brother, tunataka tukafanye kazi, akakupa script ukaisoma. Kitu ambacho kimekuja akilini mwako kwa mara ya kwanza ilikuwa ni nini?
Huwa mimi naonaga kawaida, kwa sababu hakuna sini nayohofia, hakuna kitu ambacho huwa nakihofia. Kwa hiyo mimi niliona kawaida, nikamwambia umeniamini, akasema nakuamini, unaweza kufanya hicho kitu. Nikamwambia tuanze kazini. Basi.
Kwenye maisha ya kawaida ushakutana kwenye familia, mtoto anachukuliwa yani kama mtu fulani ambaye haeleweki kwenye familia, yani hawampi uzito. Ushakutana kitu kama hicho kwenye mazingira ya kawaida?
Kwangu mimi sijawahi, lakini wapo, yapo maisha, kwa sababu sisi tunaishi Uswahilini tunayaona. Yapo ya maisha mpaka kesho mtu anazekea kwa babake na anafia kwa babake.
Unafikiri ni sahihi kwa watoto ambao pengine wamefiwa na mama yao, baba yao anaamua kuoa mke wa pili lakini hawampi support? Unafikiri wao wako sahihi?
Wako sahihi, inategemea mama amekujaje. Kama mama ataingia mguu mzuri, na maana atakutana na watu watampa mapokezi mazuri. Lakini mama kama ameingia kwa ajili ya kutaka kushindana, atakutana na ushindani pia katika familia.
Kitu gani ambacho hawakijui kuhusu Kobisi?
Sidhani, nafikiri wanamjua Kobisi wao na ndio maana wanamfurahia.
Wengine walikujua kuna nyimbo ya Bahati Bukuku ambayo wewe mule umeonekana kwenye ile nyimbo. Nafikiri kuna jina ambalo pengine wanalitumia pale na jina hili la sasa. Kati ya hayo majina mawili ambayo jina lipi unafikiri ambalo mtaa umebariki zaidi?
Tupa Tupa ilienda kwa sababu Tupa Tupa sio wimbo wa jana. Ule wimbo ni una zaidi ya miaka 7 8 iliyopita au 10 iliyopita. Unaelewa? Lakini ilikaa kichwani kwa watu wengi mpaka leo. Kobisi imekuja kwa sababu imechanganya kuna kizazi kipya ambacho ni watoto wadogo, imekuja kizazi cha kati ambao ni hapa vijana, imekuja kwa wazee pia wanaangalia. Kwa hiyo kwa sasa Kobisi Kikala yuko juu, kwa wakati ule ilikuwa Tupa Tupa alikamata vizuri.
Shukrani sana brother.
Asante brother.
Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinatV. We know what you need.